Niende moja kwa moja kwa sababu ya muda, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa kituo cha afya. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umefikia taarifa inayohusiana na mradi. Tumefanya ukaguzi wa nyaraka, tumetembelea, tumekagua kujionea ubora na viwango katika mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado ukaguzi kwa upande wa nyaraka, niseme nyaraka tumejiridhisha zipo vizuri. Lakini kwa namna pekee ambavyo tumetembelea mradi, niseme sehemu kubwa ya mradi kazi imefanyika, hongereni sana. Kipo ambacho tumeeleza kama Mwenge wa Uhuru ambacho kimsingi kinahusiana na injinia pamoja na wataalamu waongeze usimamizi katika baadhi ya maeneo. Wameonekana kuna uzembe kidogo katika usimamizi wa baadhi ya maeneo, lakini kiujumla niseme kazi imefanyika, hongereni sana kwa usimamizi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na maelekezo ambayo nimetoa kwa dhati kabisa, kwa heshima Mheshimiwa Rais na wananchi hawa, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu tumeridhia ufunguzi wa mradi wetu. Asante sana.
Daktari Samia Suluhu Hassan hakukosea kumpa jukumu huyu jamaa. Hivi tunachomuomba, ametoa maagizo, hajaondoka, tunarekebisha wakati mwenyewe yupo hapa. Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa bwana akikataa hapa watu wanakosa huduma, sijui itakuwaje. Mimi si mbembelezi, nataka tuangalie huyu umati hapa ambao uko mbele yake. Bwana Nkungu oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, kabla sijakukaribisha nikupe taarifa. Mwenge wa Uhuru kwenye wilaya yetu umetolewa na mchango wa wananchi wa kawaida, mchango wa taasisi mbalimbali, mkurugenzi wa jiji, taasisi mbalimbali ambazo pia baadhi yao wako hapa. Nikiri pia tumepata mchango mkubwa sana kwa mheshimiwa mbunge wetu Anthony Peter Mavunde, tumpigie makofi mengi sana. Leo utaona pale kwenye mkesha tunategemea mtu asifunge macho kwa sababu itakuwa ni bandika bandua. Hapo vipi? Tembelea status yangu ya WhatsApp utaona orodha ya wasanii ambao wako pale. Lakini jambo la pili nataka nikujulishe, kutokana na michango hiyo, tumeona kwenye kamati ya maandalizi Wanadodoma wamejitokeza kwa wingi na wana hamasa. Basi sehemu ya michango ya Mwenge tuirudishe kwa jamii katika mambo ambayo yanawagusa wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo ya kujenga vituo vya afya, lakini pia ananunua vifaa tiba na viunganishi. Na sisi tukaona tuunge mkono kwenye mradi huu, tulete vifaa vifuatavyo kwa uchache: wheelchair, stretcher, ndoo za IPC 10, dustbins 6. Mnaruhusiwa kupiga makofi, hakuna dhambi yoyote. Wiper pamoja na ndoo, lakini squeezer, microscope, slides, HB converter pamoja na glue strips. Jumla ya vifaa vyote hivi vina thamani shilingi 1,091,443. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo nitakuomba baada ya kuwa Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametugusa, wana Nkuhungu roho zao zipone, pia utusaidie kukabidhi vifaa hivyo kwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha hapa Nkuhungu. Mwenge wa Uhuru oye! Sasa kwa niaba yenu nina heshima kukaribisha kwa ajili ya kutuzindulia kituo hichi watu wa Nkuhungu na kata za jirani wanaofika karibu 100,000 sasa waanze kupata huduma rasmi. Karibu sana, tumpige makofi mengi sana.
Chukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa kata Nkuhungu. Leo mmevunja rekodi, mmejitokeza kwa wingi sana. Hongereni sana na asante sana waheshimiwa wote mliofanya kazi hii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, hii kata ni kata ya pili kwa wingi wa watu katika jimbo la Dodoma mjini. Ina jumla ya wakazi 49,337. Watu wote hawa walikuwa wanategemea kupata huduma za afya nje ya kata yao. Walikuwa wanatembea umbali mrefu. Kata hii ilikuwa haina huduma hii ya kutosheleza wananchi wote hawa. Nasimama hapa kwa heshima na taadhima kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu na kutoa fedha za ujenzi wa kituo cha afya katika kata yetu ya Nkuhungu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi hawa sasa wataanza kupata huduma hapa hapa, hawatatembea umbali mrefu. Lakini pia uwepo wa kituo hichi unagusa kata zingine za jirani ambao watahudumiwa hapa. Jumla ya wakazi 100,000 na zaidi Watanufaika na huduma za afya kupitia kituo hichi. Kipekee kabisa nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yetu John Lipesi Kayombo, amekuwa na mchango mkubwa sana wa kukamilisha ujenzi wa kituo hichi cha afya, na hapa ameniahidi mambo mengine mengi makubwa, naamini atayatekeleza. Lakini kubwa kuliko yote nimshukuru sana Mheshimiwa DC kaka yetu Sheikh Mweri, anatusimamia vizuri, anatuongoza vizuri. Na mwisho sio kwa umuhimu, namshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata ndugu yangu Mkandi, yeye ndo alikuwa msimamizi wa kwanza katika eneo hili. Nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwisho niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata na madiwani wa viti maalum kata hii, wote kwa pamoja mmetoa mchango mkubwa sana. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawashukuruni sana, nawapenda sana Nkuhungu. Asanteni sana.
Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, tambua uwepo wa mstahiki naibu meya, mkurugenzi wetu mtendaji wa jiji, waheshimiwa madiwani, wakuu wa taasisi, idara na vitengo, meneja wetu wa DUWASA, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati na kipekee sana niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, baada ya kupokea salamu na maneno mazuri kutoka kwa Mheshimiwa mbunge mwenye Dodoma yake, kwa dhati kabisa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru umekagua nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kujionea hatua ya mradi ambayo imefikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kuungana na Mheshimiwa mbunge na waziri wetu kwa dhati kabisa kuendelea kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na jemedari wetu mama bingwa sana mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na mradi ulio mbele yetu. Wana Dodoma mpo? Naomba tumpigie makofi na vigelegele vingi sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa pia kukupongeza wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi wote wa chama na serikali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa halmashauri yetu ya jiji. Kwa dhati kabisa mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, ninayo heshima kubwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu kwa dhati kabisa. Wana Dodoma mmependelewa, tunalo jembe kwelikweli. Yeye ni mtu bingwa sana, Mungu abariki sana, anaendelea kupiga mwingi na anatuheshimisha sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pongeze wana DAWASA pamoja na mkurugenzi wetu upo, kwa dhati kabisa mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Hongereni sana, Mungu abariki kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo, kwa dhati kabisa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 baada ya ukaguzi wa kina ambao tumetembelea na tumefanya ukaguzi na maelezo ambayo yametolewa yanayohusiana na nyaraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umeridhia uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu abariki sana na kazi iendelee.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, eneo hili bado tupo katika kata Nzuguni. Eneo hili ndiko ambako kuna mradi mkubwa wa maji ambao utakwenda kuongeza zaidi ya asilimia 11.7 ya mahitaji yetu ya siku. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, miezi 12 iliyopita Mheshimiwa Rais alikuwa ana ziara katika mkoa wetu wa Dodoma. Wakati tunampokea, nilimuomba Mheshimiwa Rais kwamba kutokana na changamoto kubwa ya idadi ya watu wanaoongezeka Dodoma na uzalishaji wa maji kwa siku, tulimwomba Mheshimiwa Rais atusaidie mradi wa uchimbaji wa visima virefu pembezoni mwa jiji ili tuongeze uzalishaji wa maji. Mheshimiwa Rais alimwelekeza Waziri wa Maji ndugu Jumaa Aweso, na tukaanza na mradi wa kwanza wa mafanikio makubwa wa hapa Nzuguni. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, leo nasimama hapa moyo wangu ukiwa una amani sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ilikuwa ni kama ndoto kwa wananchi wa kata Nzuguni. Hii ndo kata yenye idadi ya watu wengi kuliko wote Dodoma nzima, lakini walikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mahitaji ya maji kata Nzuguni ni lita milioni 4.2 kwa siku, na hapa tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita milioni 7. Maana yake tukianza uzalishaji wa maji hapa itawakava wananchi wote wa Nzuguni, lakini pia wananchi wa Kisasa, wananchi wa Swaswa, Ilazo pia watanufaika na mradi huu mkubwa. Nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa mradi huu mkubwa, lakini kipekee kabisa nimshukuru sana mkurugenzi wa DUWASA ndugu yangu Engineer Aaron, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa. Watu wanasifiwa wakiwa wamefariki, huyu jamaa anayejua kazi yake sana. Naomba sana tumpe maua yake. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa usimamizi mzuri, lakini mwisho kabisa jembe letu Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anashinda hapa na leo tunayaona matunda na mafanikio makubwa haya. Ndugu zangu wa Nzuguni, naamini baada ya tarehe 24 ile kero yetu kubwa tutakuwa tumeanza kuitatua. Mungu atujalie, atubariki, tufike, tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa, kazi hii ikamilike. Asanteni sana, nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Shukrani sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kuungana na kakaangu Mheshimiwa mbunge na waziri kuendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mradi huu wa barabara. Naomba makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo, niseme bado ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri. Hongereni sana wana TARURA. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umetembelea, tumekagua, tumejionea kwa upande wa barabara mpaka hatua ambayo imefikiwa. Nikiri kwa dhati kabisa kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika na vigezo na ubora vimezingatiwa. Hongereni sana ndugu zetu wa TARURA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati barabara tunatambua inaendelea na leveling kule zinaendelea, tuimize yale maeneo ambayo itakuwa yanaruhusu, basi tupande bustani pamoja na miti ambayo ina support kuhakikisha tunaendelea kupendezesha mazingira, lakini pia tunahifadhi mazingira yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wapendwa, naamini Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati nanyi. Nasi Mwenge wa Uhuru kama wakilishi wa Mheshimiwa Rais tunatambua na tunayo imani kubwa Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza hamasa na matumaini kwa wana Nzuguni na wana Dodoma jiji. Niseme kwa dhati kabisa, baada ya kuridhika kwa ukaguzi, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umeridhia uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wetu. Kwa wilaya, kwa dhati na kipekee sana, kabla sijatoa majumuisho yetu ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, kwa dhati kabisa ninayo heshima kubwa kuwapongeza ndugu wananchi wapendwa wana Nzuguni kwa namna pekee ambavyo mmeitokeza kwa wingi na mafuriko makubwa, shamra shamra, vibe la kutosha katika kulaki Mwenge wetu wa Uhuru. Hakika nyinyi ni watu wema na wazalendo kweli kweli. Naomba makofi mingi sana kwenu ndugu zangu wapendwa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea salamu kutoka kwa mtu bingwa sana jembe letu ambalo kwa hakika wana Dodoma tunajivunia, naye si mwingine ni Mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni waziri Comrade Anthony Mavunde. Kwa dhati kabisa tunakushukuru kwa kazi kubwa na kazi nzuri pamoja na majukumu ya kitaifa ulionayo, lakini umeona umuhimu wa kujumuika nasi. Hongera sana, Mungu akubariki, wewe ni mtu bingwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja Nzuguni, Mwenge wa Uhuru oye! Dodoma jiji, Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa mbunge na waziri wetu oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya safi! Maendeleo oye! Wanafunzi safi! Wanawake oye! Mama Samia juu! Hapo vipi?